Wangu, mimi naingia basi katika mizunguko yangu, nadhani tutaonana baadaye, sawa?
Shemeji.
Salama, karibu.
Ah, asante sana. Ah, mimi sio mkaji, ndio kumuulizia mshikaji hapa ndugu yangu.
Huyu ametoka kama lisali 1.5 hivi.
Bah. Mchelewa tena leo jamaa huyu. Da, sasa atakuelekea wapi?
Sifahamu.
Ila kitu kimoja jua, ngoja kidogo kidogo ndio kaombea ombea kidogo. Unajua kuna muda mwingine hivi na mimi nikija hapa ni ngo ngo ngo. Hodi, karibu. Kana katoto kama angalia mgeni nani huyo? Anko, anko. Lakini mpaka sasa nyenye jua najua uzazi wa mpango ila ni muhimu uzazi wa mpango sababu maisha haya. Sasa ngoja basi nikamcheke jamaa hapo juu hapo.
Ah, Shem, karibu.
Ah, poa.
Ah, Shem. Nilikuwa namaanisha hivi, kwani usingempigia simu?
Ah, sawa nitampigia ila hapa haja simu ina salio. Ngoja ningefika katikati nikasema nitampigia.
Ah, sawa.
Ah, sawa ila usisahau bwana.
Vipi shemeji?
Poa, nilikuwa nakuja kwenu. Vipi, yupo?
Huyu bwana mimi nimemwacha nyumbani. Na kama utamkosa basi atakuwa tu kaenda tu labda gengeni. Ila nimetoka nimemwacha. Vipi lakini mambo mengine?
Ah, tunashukuru Mungu.
Shemeji, sasa hivi unapendeza.
Kweli.
Na watu wanakuambia kabisa siku hizi kuna misemo wanasema kwamba mpe maua yake mapema.
Haya bwana. Kama kuna ukweli sawa, lakini mimi najiona niko kawaida.
Basi poa, mimi acha niwahi basi hivi.
Karibu.
Asante. Vipi?
Salama tu.
Salama.
Fresh.
Nimekutana na shemeji kule, kaniambia upo. Nikasema nije, manake ningefika hapa nisingekukuta.
Sasa rafiki yangu, hata bila kukutana na shemeji yako na kukuambia mimi niko nyumbani, nitaenda wapi mimi? Muda wote niko nyumbani.
Kama hivyo unatoka. Shoga yangu, kikoba kimeanza. Nikaona nisikae bila kuja kukuambia, na ulikuwa unanisihi sana. Kwa kikoba kishaanza, kama vipi tukaanze.
Rachel rafiki yangu. Sawa, nilitamani sana kikoba, lakini kwa sasa hivi hali yangu haipo sawa.
Ushaanza sasa. Wewe umeniambia kabisa uko unanisumbua kila siku, Recho Recho Recho, nenda kafuatilie. Nimehangaika, nimefuatilia shoga yangu, najua hili unapoliona. Nakuja kukuambia tena sijui nini.
Najua kama umefuatilia kwa juhudi sana kwa niaba yangu, lakini ndio hivyo, nitafanyaje sasa?
Sawa bwana, usijilazimishe.
Sawa, lakini Recho, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani tena hicho?
Ila sasa rafiki yangu wewe ninavyokujua hujatulia. Naweza nikakwambia nikayakuta huko kwa jirani.
Ushaanza. Kwa hiyo niamini, si ndio?
Nakuamini ila najua ndugu yangu hujatulia. Nikwambia kitu naweza nikakuta huko kwa majirani.
Niambie bwana, acha mambo yako.
Wewe nisindikize kwanza gengeni.
Haya, poa.
Da, hamna mshikaji wangu, nilikuwa natoka nyumbani, sasa nimefika hapa kichwa kidogo kikawa kinanisumbua. Kwa nikaona ngoja kwanza nijisikilizie kidogo, afu kikishakaa sawa ndo nitajua kwamba niendelee na safari au nirudi nyumbani.
Ah, sasa mwanangu hiyo kama kichwa kinauma mara nyingi na kwa malaria. Kapime malaria ndugu yangu. Sio mazingira sasa hivi mpo kibao mtaani. Au sio? Maana nishakuzoea wewe si kinyonge nyongo na kinyonge umepoza. Wewe sio mtu wa kupoa kama hivi. Wewe ni mtu wa kuchangamka.
Vipi wewe, wapi sasa hivi?
Da, hapo mwanangu naelekea kijiweni mara moja hapo. Kwa dogo fulani mwacha dei waka. Kwa hiyo nataka kasukume mzigo.
Sawa, mimi hapa najisikilizia tu kama dakika 10 15. Nikishakaa tu sawa nitarudi nyumbani, wala hamna shida.
Sasa mwanangu, sasa kitu kimoja. Unasema unaumwa. Wewe mwanangu. Sio bahati maana naondoka zangu hivi na kuacha huko nyuma natembea kidogo mtu chali. Haitakuwa vizuri. Alafu bado akasema mwanangu ndiko naye mwanangu akunileta huruma. Mpaka nimedondoka chini waje kunisaidia watu wengine. Haiwezekani ndugu yangu. Oya. Simama nikusindikize, nikupeleke mahome.
Umesikia mwanangu? Yaani wewe kuwa na amani. Yaani sio kwamba kinaniuma sana, hapana. Yaani najisikia tu vibaya, kinaniuma tu kidogo kwa mbali. Kwa hiyo mimi naamini nitakaa sawa tu afu mimi naweza kurudi mwenyewe.
Wewe unajiweza. Unajiweza kabisa.
Narudi. Yaani
Basi mwanangu sio mbaya. Ngoja nimwae mshikaji hapo maana jamani mwacha dei wake hapo. Asije akazidisha zidisha mambo, unajua mafuta madogo.
Ulimwacha dewaka mtu. Baridi mwanangu.
Basi baridi.
Naweza nikatokea huko mishale.
Ila mwanangu fike nyumbani.
Haina noma, nafika. Kuwa na amani.
Mume wangu, naomba.
Unaomba nini baby?
Mume wangu, najua ni siku nyingi sana sijashiriki mnaye tendo la ndoa. Nimekumisi
Sawa mke wangu, lakini naomba tulale basi kidogo, alafu tukiamka tutafanya sawa. Ila kwa sasa hivi nimechoka mke wangu, naomba tupumzike.
mume wangu, mwenzako nimekumisi. Na mwezi na kitu mume wangu naenda, sijaonana na wewe. Naomba kidogo tu mume wangu, usikatae. Naahidi kwamba sitakufanya uchoke.
Baby, Basi nielewe basi. Nielewe basi. Saizi muda umeenda sana mke wangu. Sawa. Nafahamu kabisa kwamba umenimisi na hata mimi pia nimekumisi. Lakini naomba tupumzike hata nusu saa tu mke wangu. Yaani hapa nimechoka. Nimechoka baby.
Je, naahidi sitokuchosha. Nataka kidogo tu mume wangu. Mara moja tunaomba. Mume wangu. Mara moja tu naahidi sitokuchosha mume wangu. Naomba.
Baby. Unataka niongeeje mke wangu uweze kunielewa kwamba nimechoka? Unataka nifanye nini baby? Nimekuambia sawa, lakini naomba tulale hata nusu saa nipumzike. Nusu saa ikishafika niambie basi. Hebu ona baby, ona. Kwanza sasa hivi saa ngapi? Angalia. Angalia muda umeenda. Tulale. Alafu tunavokuwa tunapiga kelele saa hizi usiku, tunaongea kwa kushauti. Kumbuka tunawakwaza majirani. Kwa ninachokuomba, naomba tupumzike. Ndani ya nusu saa tutafanya.
Mume wangu, unajua umechoka. Ila naomba kidogo tu mume wangu. Mimi nimekumisi mwenzio. Siwezi kulala mume wangu. Mara moja tu mwenzio nimekumisi. Naomba.
No baby, kuwa basi muelewa bwana. Saizi usiku. Kwa nini unapenda kuniona mimi ninakuwa ninakasirika kasirika kila muda? Lala basi mwenyewe.
Mume wangu.
Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Mkipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli.
Lakini mume wangu kwa nini huelewi? Eh? Huwezi kuondoka ukaniacha hivi. Mimi sitaki bwana. Naomba leo nipatie haki yangu.
Melina, nimekuambia kwamba nachelewa mimi kazini, kuna mishemishe na wai. Mbona unielewi Melina? Nikwambie kitu gani? Nifanye nini?
Lakini mbona kila siku wewe unawahi kazini? Yaani kazi gani ambazo haziishi?
Melina, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi nawahi kazini. Naomba uniache niwahi kazini. Maswala si unataka nataka. Mimi mambo yako si nini? Sitaki. Si unaelewa vizuri?
Hapana, hapana, leo sitaki.
Sitaki.
Hapana, lakini mume wangu mbona unanifanyia hivi?
Melina, una shida gani wewe?
Huyu jamaa huyu. Fresh mwanangu.
Una matatizo gani? Wewe mwanamke umekutwa na nini? Eh? Yaani mimi niache kwenda kutafuta pesa, tukae ndani tunashinda tunaangalia tunafanya mapenzi. Melina, uko sawa kweli?
Mume wangu, ina maana hujui mimi na matatizo gani? Eh? Hivi wewe ni mwezi mmoja sasa hivi na kitu. Hunipi haki yangu ya ndoa mume wangu. Ina maana hujui nalia nini? Mume wangu, leo uondoke kama sijapata haki yangu ya ndoa. Utoki leo hapa.
Kwa hiyo sasa Melina, sasa hivi tumefikia sasa mke wangu kwamba mambo yetu ya ndani tunayatoa nje. Sasa unapiga kelele sasa. Unataka nani akusikie? Na ninakwambia kabisa kwamba napigiwa simu ya kazi, nataka nikatafute hela. Hii simu ni ya kazi. Naomba mke wangu niondoke. Mambo mengine tutakuja kujadili mimi na wewe ndani. Haya mambo ni ya ndani Melina. Shida ni nini?
Huyu jamaa anazingua kishenzi mwanangu.
Huyu mshikaji vipi rafiki? Mbona kama mtoto mdogo rafiki yangu ambaye kipumbavu anatuleteana. Tumepangana vizuri toka asubuhi, toka jana tumepangana vizuri. Oya bwana, kesho mapema asubuhi saa 1 tu. Tukutane nikampeleke kwa mzee achukue goma, lakini mpaka sasa hivi. Nimpigie kwanza jamaa bwana, mara tatu nzima nampigia simu apokei kweli.
Hapana mume wangu. Naomba leo ifike mwisho. Na kama una mwanamke mwingine naomba uniambie ili niweze kuchukua vitu vyangu na kuondoka kwetu. Mume wangu, mimi sijaoa kwetu wala sijafuata kula kwako mume wangu. Nilichofuata hapa ni haki yangu ya ndoa. Hapana. Leo uondoke kama hujanipa haki yangu ya ndoa. Auondoki.
Melina, mke wangu, naomba nisikilizie. Naomba unisikilize tena kwa makini zaidi, sawa? Wewe unajua kabisa mimi nafanya kazi. Umeona? Umeona?
Nimeona nini?
Umeona? Simu ya kazi.
Hao ndio wanasababisha unipe haki yangu.
Simu ya kazi. Naomba uniache mke wangu niende nikatafute pesa.
Hapana, siwezi.
Melina, shida nini?
Mimi siwezi. Siwezi kuacha. Yaani leo usiponipa haki yangu hapa uondoke.
Yaani na marafiki wengi, lakini rafiki yangu huyu jamaa huyu mpumbavu kishenzi yani. Yaani tumepanga vizuri bwana. Oya, kesho saa 1 kamili. Ah, imefika saa 1 bwana, nisubiri kidogo mpaka saa 3 nitakuja saa 3, saa 3 hai saa 3 inaelekea saa 4. Jamaa zingua kishenzi. Sasa yule mzee atanisikia atanaonaje mimi? Hapo ndio mnaambia mtu akiota ndevu na kwa mtu mzima. Leo ndio tunaambia kama ndevu lakini bwana kwa kiza kitoto. Huu utoto unatuleteana bwana. Jamaa kila kishenzi. Yaani marafiki kibao lakini rafiki yangu huyu. Huyu ndo hamna kitu kabisa huyu. Kwa nimpige mara ya mwisho. Pia mara ya mwisho, yaani usipokea mimi nasepa afu usiniulize chochote tena. Angalia sasa. Hivi jamaa yuko serious kweli? Hivi ana yuko serious jamaa na akili timamu kweli mshikaji huyu. Yaani mpaka kama chizi mtaani sasa baridi.
Naomba nisikilize kitu kimoja Melina. Naomba uniache nikatafute pesa. Huu ni muda wa kutafuta pesa na sio muda kukaa kuanza kuongeongea mambo ya mapenzi. Melina, usinipande kichwani. Nitakufanya kitu kibaya ambacho dunia nzima itanishangaa. Sawa?
Mume wangu. Tena mimi. Unanifokea tena mimi. Kweli jamani. Nakosa gani? Kosa langu ni nini?
Okay. Nisikilize basi mke wangu, sawa? Naomba nisikilize mke wangu. Naomba nikatafute pesa. Please. Na naomba tu nikuahidi kitu kimoja kwamba leo mke wangu nitakupa kila kitu utakachokitaka. Yaani leo nitakufanyia kitu chochote kile ambacho utakachokitaka. Lakini naomba niachie kwa leo tu nikatafute hela mke wangu. Mimi nadhani unajua kabisa mke wangu mimi sina kazi. Dili zenyewe ndo kama hizi zikiingia za kuungaunga. Sasa nikisema nikae mke wangu, kila kitu kitakaa. Naomba basi. Kuomba. Nitoke tu kwa leo tu nene nikatafute hela na kuomba mke wangu. Please baby, please.
Sawa. Wewe nenda. Nenda, mimi nitakusubiri.
Mke wangu, mimi sipendi nikuone unalia. Sawa? Nakuomba. Usiku wa leo utaenjoy. Umenikubalia?
Sawa.
Cheka sasa, mbona unanikubalia kumenuna?
Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Mkipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli.
Da, wanangu ni wazee wengine wachawi kishenzi yani. Sio siri.
Oya mjomba, sio kuloga babu. Alafu yani isitoshe sisi wenyewe tumetokea wapi ujue? Ngende huko. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba mambo mengine yanakuwa ni Mungu tu, tumebarikiwa, si unajua?
Sasa ndugu yangu, ushasema unatoka Ngende. Ngende nyinyi sasa kuna wanga kishenzi, watu hatari kule.
Eh.
Hatari sana. Hapo sema nani unatoka Ngende, wewe ukasema sehemu nyingine rafiki yangu.
Eh.
Mwenye kichombo hiki.
Eh.
Kichombo hiki.
Eh.
Mwenye nacho yule mzee.
Eh.
Nilikuwa nimeongea naye toka wiki iliyopita.
Eh.
Nikamwambia oh, kuna mshikaji wangu fulani anahitaji nini? Chombo.
Basi subiri.
Wewe babu, baadaye basi, au sio? Kwa nifikishe mwamba huyo hapo.
Ah, poa mwanangu. Sawa, usimuona mimi sijaona, mimi sijaonekana muonekana wewe.
Oya, hii ni neema tu babu.
Ah, baridi. Ile mwanangu, mpunguze. Muonekana muonekana wewe mwanangu.
Wacha tupige vyetu mwanangu.
Baridi mtoto wa ngende. Haya bwana.
Mwanangu,
Da. Sasa mwanangu wewe una akili hata kidogo. Yaani una akili za kitoto sana, sana. Wewe sikia, wewe unataka kuongea nini ndio unajitetea nini? Shida.
nimechelewa kweli mshikaji wangu, lakini kwanza twende kwenye point kwanza ya pikipiki.
Yaani kwa muda huu unavyozani wewe kama wewe yani. Kuna bosi gani ambaye iko tayari kumpa mtu kitu chake mtu asikuwa serious? Au upo serious ndugu yangu? Umeona jamaa anaondoka na chombo ile jamaa yule? Ndio kapewa chombo kile. Wewe una chako tena. Una mambo ya kitoto kishenzi mwanangu. Unaona kama madevu mengi hapa kile hamna. Shida unaendekeza sana mapenzi rafiki yangu. Kuna muda wa mapenzi na kuna muda wa kazi. Lakini unakaa sehemu moja tu. Jamaa ukachukia nini? Ah, sisi kumrukia kama hivi kwa mara ya kwanza ila uzembe wake mwenyewe.
Shoga yangu. Haya, niambie kuna nini? Maana sio kwa simu ile.
Rachel rafiki yangu. Leo nimezunguka sana ila sina budi nikwambie.
Haya, niambie.
Rachel, unajua mimi siko sawa na mume wangu.
Mko sawa kivipi?
Yaani tuna mwezi mmoja kama na nusu hivi. Mimi simjui mume wangu wala yeye hanijui.
Eh? Kwa nini? Mshawahi kugombana? Umemkosea nini?
Yaani sijawahi kumkosea kwa chochote kile.
Haki ya Mungu anacheka sio kwamba nafurahi. Ina maana kwa hapo ulipo hujajua bado sababu ni nini?
Ni bora angeniambia shida. Haniambii chochote. Kila nikimwomba unyumba nakataa. Yaani imefika stage tunagombana ndani mpaka nje, tunakuja tunagombana. Sijui ni kwa sababu gani, yaani sijui ni nini, lakini yaani imefika stage mbaya kwa kweli.
Hem, jaribu kukua rafiki yangu, kwa sababu hapo ulipo sio mtoto. Na kwenye mapenzi hujaanza jana wala leo. Hivi unajua, unakumbuka kama je alikuwa anakupenda sana mpaka anafikia hatua kama hiyo, unajua tayari ana mwanamke mwingine nje. Yaani hapo haipindishwi. Je, anaye mwanamke mwingine nje. Mapenzi yote yale mlikuwa nayo leo anabadilika tu bila sababu, na wewe inakuingia akilini.
Siamini Rachel. Kivipi je yeye ana mwanamke mwingine wakati unajua fika je anavyonipenda? Alafu yeye angekuwa na mwanamke mimi ningefahamu Rachel, kwa sababu sijawahi kuona ushahidi wowote ule. Hata simu yake anaweza akaja akaniachia tu simu yake nikatumia. Yaani yupo free kwangu mimi.
Wewe hebu jaribu kukua, eh? Mpaka saizi hujakuwa kwenye mapenzi. Hivi unacheza na wanaume sasa hivi? Wanaume sasa hivi wana simu hizi, laini hizi, kuna ya kwako na ya wengine nje. Unashinda naye kutwa nzima. Unataka ushahidi gani wewe? Hayo yote wanaokufanyia ni ushahidi tosha. Unataka tena ushahidi mwingine? Mwezi Miezi miwili, mitatu, mumeo unalala naye ndani kweli? Alafu unaongea ize eti nataka nione ushahidi. Kumbe na ndio maana hata unakonda sasa hivi, kikoba kimekushinda. Ungeniambia mapema yote haya, ningekuwa nishakushauri muda tu. Sio muda wa kuumia na mapenzi sasa hivi. Unaumiaje kijinga na mapenzi bila sababu za msingi? Mwanaume hataki kukupa tendo lako la ndoa, alafu unaona sawa. Acha ujinga. Sasa umeniita mimi nakushauri, na ushauri wangu ufanyie kazi. Tafuta mwanaume mwingine, yeye akitoka na wewe unatoka. Sasa hivi sio muda wa kuumizana kwenye mapenzi. Nahisi umenielewa vizuri.
Sawa. Ushauri wako nitafanyia kazi rafiki yangu.
Hayo ndo maneno eh? Unakuwa mjinga mjinga, boya boya, yani mwanaume anakuumiza.
Au unajua nini mwanangu? Unajua pale kijiweni mimi sijaelewa utofauti wenu umetokana na nini unajua. Na yule beach boy mpaka ukaamua kuyepa hivi. Alafu mimi nikakuona kama uko sawa mwanangu, si unajua? Kama kuna mtu kazingua nini kaleta masuala ya ajabu nini, wewe unanichana live, si tunamuibukia, si unajua? Amini wewe ujue wewe kitambo mwanangu. Wewe mwanangu kitambo. Japo ndo hivyo sa msingi mazingira mengine yanakuwaga no, ila we ni mwanangu. Unajua?
Kiukweli mwanangu, mimi hakuna mtu ambaye amenizingua ambako unaponiona. Ila na majanga yangu tu mshikaji wangu yananitesa, yani yananisumbua. Yaani sina amani mwanangu unaponiona.
Sasa wewe sema kama kuna mtu ambaye amemchukua wewe manzi yako akamchukua mtu nini anajichukulia yeye bosi, oya, sisi tunamuibukia chap kwa haraka afu ataongea.
Mimi sio kama nimezinguana na jamaa wangu pale. Ila kuna issue tu ambayo mimi nilikuwa nimezungumza naye. Sasa kutokana na mazingira ya hapa na pale kwa mazingira ya nyumbani kwangu kidogo nika kama nimedelay kwa hiyo jamaa kama kamaindi. Lakini mimi sijazinguana na mtu, ila tu na mambo yangu tu mwanangu hayako sawa yani.
Ah, sasa hayo mambo yako mimi ndo nataka niyajue mwanao. Yaani mimi ni mwanao, afu hayo mambo yako mimi nataka niyajue. Kama kuna mtu kamchukua mtu nini anajichukulia kibosi ile kibampani, tunamuibukia oya dakika 0 tunamchakaza mtu oya ile ile ba mdogo oya. Huyo mtu kajamba vitani kamsha maadui. We mwanangu, kama kuna mtu kaleta masuala ya jau, tunamuibukia sisi tunamuonyesha sisi ni mataila. Au unasemaje ba mdogo?
Unajua nini? Yaani ni mara mia sasa. Huyu mtu mwenye miela angemchukua mke wangu. Najua ningeenda ningeforce ningemrudisha. Yaani kuliko hichi ambacho mimi kinanisibu mshikaji wangu. Ila kwa sababu wewe mwanangu, mimi acha nikupange mpaka dakika unavyoniona mwanangu, yaani una mzigo umenielemea, sijui nifanyaje. Kuna siku mwanangu kaja mteja pale kijiweni. Oye, bonge la dada mwanangu, shangingi.
Mshangazi.
Unaongea taratibu. Nimembeba mwanangu mpaka nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake mwanangu, yule dada akaanza kuniletea mimi pigo za mapenzi. Kama unavyojua sisi wanaume mwanangu.
Oya.
Ndio maana Mungu katuumba sisi ndio tunatongoza, ila hatutongozi. Ila tungekuwa tunatongozwa tungekuwa na wanawake kibao, kwa sababu hamna mwanaume ambaye anakataa.
Oya. Semi trailer linajaa ba mdogo.
Kweli mwanangu nikabahatika mwanangu nikapata.
Huyu. We.
Lakini sasa mbaya zaidi, Mungu sio Asumani. Wakati tumeshamaliza, nimemng'ata, tumemaliza, yule binti alikuwa anapekua pekua pochi yake. Kwenye kupekua pochi yake mwanangu akaangusha kitu kama kikaratasi. Ah, baba mdogo. Naenda kukishika mwanangu na kiangalia mwanangu. Huwezi amini mwanangu, nakutana na ARV mwanangu, madonge ya ukimwi. Sasa basi, unavyoniona hapa, sijui nimeathirika, sijui sijaathirika, sijielewi. Na nyumbani kwangu mimi, huu sasa hivi ni mwezi unaenda wa pili.
Ah, usiniguse basi, ongea usiniguse. Ongea usiniguse. We.
Mke wangu sijampa unyumba unapoona, kwa sababu naogopa nisije nikamwambukiza mtoto wa watu tukafa wote. Bora nife mimi kwa sababu balaa nimelianzisha mimi.
Sikia mwanangu. Hapo unajua umefanyaje? Hapo umejambia maji ya sabuni. Miputo mbwa mbwa mbwa. Unajua? Ila nini mimi nikupa ushauri au sio? Wewe unatakiwa mtafute yule mwanao yule au sio? Akupeleke mpaka wapi? Hospital, uende ukacheki afya yako.
Unaweza kuta hujaasilika ba mdogo. Unayumba nini? Oya, si ulimwandaa lakini ulimwandaa yani yule manzi ulimwandaa
Mimi mpaka sasa hivi hata sikumbuki mwanangu.
au ulikurupuka yani, kukurupuka tamaa nyingi.
Sasa unajua wewe mwanangu ile nini chap chap tena ndio hivyo mshikaji wangu. Kwa ila sio kesi. Wazo ambao umenishauri ni zuri. Sasa hapo unajua nini? Mimi ngoja nirudi kwa mshikaji wangu yule pale kijiweni pale.
Yule mwanao yule.
Nikamwambia nisindikize sababu mimi yule mshikaji wangu yani ni kama ndugu yangu. Kwa hata la kutokea litakalotokea anaweza akanifichia siri yangu.
Unajua mimi mwanao lakini mimi sio yule mwanao ile in deeply si unajua? Si unakutana one time tu.
Afu wewe ungejua lazima ungemtangaza, mimi sinajua.
Mimi maneno mengi ba mdogo, si unajua?
Ah, nakujua.
Nikisha kula kitu. Oya, anakuaga na maneno mengi ba mdogo. Sometimes nakuaga Yesu, sometimes Pilato. Yaani hata sieleweki, si unajua ba mdogo. Ila nini? Oya, hapo wenyewe shega imeisha hiyo. Oya baridi wewe muibukie mwanao, au sio?
Haina noma mwanangu.
Shega hizi hapa ba mdogo.
Da, unyama mwanangu.
Oh, ududu ni mwingi ba mdogo.
Baridi.
Oya we.
Halo mume wangu.
Hey, mambo.
Safi tu mume wangu. Uko wapi? Nipo nakusubiri.
Nipo njiani mke wangu, ndo nakuja.
Sawa basi mume wangu, naomba usichelewe kurudi.
Haya, sawa. Kama nusu saa tu nitakuwa nimeshafika nyumbani.
Sawa mume wangu, naomba ukumbuke na ahadi ambayo umeniahidi leo mume wangu. Nipo nakusubiri sana.
Na mke wangu nakumbuka.
Sawa, naomba usichelewe, nipo nje nakusubiri.
Haya, sawa, nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Haya, bye.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Haipatikani. Labda simu yake imezima chaji. Si nimeongea naye sasa hivi tu jamani.
Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Sasa kivipi tena? Sawa, niendelee kumsubiri.
Muda umeenda sana. Utakuwa kapatwa na nini?
Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Mkipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
True love. Penzi la kweli, penzi la kweli, true love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli. Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Mkipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli,
Melina, Melina. Halo.
true love, true love. Penzi la kweli.
Mjomba, ni kweli alichoniambia mke wako kwamba unakifanya?
Naam. Mjomba, unajua hivi vitu mjomba ni vidogo sana, na mimi sikutegemea kama mke wangu angeweza kufikia hatua ya kuja kunishtakia kwako, kwa sababu haya mambo yalikuwa ni ya kifamilia mjomba. Ni vile tu yeye amefanya tu haraka ya kuja tu kukwambia wewe mjomba, lakini haya mambo tulikuwa tuna uwezo wa kuyamaliza kifamilia.
Ameona yamezidi, ndio maana akaja kuniambia. Najua mjomba ni mama. Kwa hiyo ni kweli hicho kitendo alichoniambia ndivyo unavyomfanyia.
Hamna mjomba, basi tu tumeshindwa tu kuelewana kidogo mjomba, lakini mimi naamini kila kitu kitakaa sawa.
Lakini ni mazito, sitaki kuyasema tu, lakini kama ni kweli ni kitendo hicho ndicho ulichokuwa unamfanyia mke wako, mke wangu huyu, itakuwa ni shida sana. Lakini ninachowaomba uondoke na mke wako mkayamalize, nisiyasikie tena kwamba umemfanyia hivyo alivyoniambia. Ni mazito, lakini kwa sababu mimi ni mjomba, ni mama, nikaambiwa nimeyaweka, lakini naomba mkayamalize. Nikiyasikia tena sijui nitakuja kufanya nini.
Ndio utajua kwamba mjomba ni baba au ni mama.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Kila kitu kitakaa sawa. Kuanzia kwanza hapa tulipo ya mambo yameisha. Na nikitoka hapa nitaenda kufanya kila kitu ambacho mke wangu atataka. Si ndio mke wangu? Kwa hiyo mjomba, mimi nikuhakikishie kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kitajitokeza tena na hautopokea kesi ya hivi tena.
Mama,
Nabe baba.
maneno niliyoyaongea nimeshamueleza mjomba kwamba mke wangu asirudie hayo mambo tena, na akirudia tena uende umtimizie haki zake anazohitaji kama mwanamke. Mimi nimemaliza.
Mimi nashukuru sana babangu kwa kuwa umekuja hapa na umetuweka kikao sisi kama wanao. Nashukuru sana mzee wangu kwa yote ambayo umefanya. Na naahidi kwamba hayatajirudia. Asante sana babangu.
Sawa basi mjomba, sisi ngoja tukuache kidogo.
Haya, kwa heri.
Haya mjomba, tutaonana mjomba.
Kwa heri. Kwa heri.
Haya.
Wasalimie.
Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Mkipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli.
Wewe vipi je? Fresh, mimi nishafika mwanangu hapa. Poa basi fanya faster mwanangu. Usiniweke wala nini? Ah, fresh.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Wewe utangulie nyumbani, alafu mimi nitakuja. Kuna issue naenda kuiangalia tu mara moja hapo.
Umeshaanza tena mume wangu. Yaani isije ikawa unafuata tena mambo yako yale yale ambayo tumetoka kuyaongelea leo. Si ndio?
Hapana. Si unajua mke wangu masuala ya mishemishe. Kwa hiyo kuna mishemishe tunataka nini nikaicheki tu mara moja. Dakika 10 au saa au nusu saa mimi nitakuwa nyumbani.
Sawa, mimi ngoja nitangulie nyumbani. Baadaye.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Mkipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli.
Ah, Joshua.
Merina. Merina. Da, una sijui leo kaenda wapi. Merina.
Nipo huko.
Yaani unajua nimeita mpaka nimechoka.
Shoga yangu pole.
Ah, umependeza shoga yangu leo. Mambo ya Jay au unaenda kwa shemeji mpya?
Hamna bwana. Nilitoka tu mara moja.
Ndio kutoka mara moja. Kama umepata shemeji mpya niambie bwana. Sasa unajua mimi ndo nakushauri.
Hamna rafiki yangu, nilitoka kwenye kikao tu mara moja huko, tulikuwa na kikao kule.
Kikao cha nini tena?
Ni kikao tu cha kuhusu mimi na Jay.
Vipi sasa hivi amekaa sawa?
Namshukuru Mungu japokuwa tujamaliza lakini kidogo kwa sasa tuko poa.
Inaelekea.
Yeah.
Poa shoga yangu, mimi unadhani mkaaji, nimekuja kukuchekesha. Shoga yangu alionikuta. Maana amenikuta mambo. Unakumbuka kile kikundi nilichokuambia cha kikoba?
Nakumbuka.
Shoga kumbe matapeli. Yangenikuta mambo mimi.
Kwanza pole. Ila shoga yangu na wewe umezidi. Yaani ukisikia kitu tu huwezi kuvumilia. Wewe huyu umo.
Yamekuwa shoga yangu, wewe ndio ulikuwa unaniambia mimi nikutafutie kikoba wewe, sasa wewe unatafutia kikoba, tafutia kikoba na hangaika kwa ajili yako leo unanicheka.
Basi pole.
Haya shoga yangu, mimi hata sio mkaaji, napita na 50 zangu saa hizi.
Wewe naye hata wengine ndani kutulia.
Mimi nikaitulie nini? Nitakula nini? Nikitulia.
Haya.
Ungekuwa hapo mapema ningesema ni umepika niingie nile, lakini hujapika na kana nafanya nini? Hebu acha mimi niondoke zangu bwana.
Kama kawaida yako, kila ukija mpitaji tu.
Kama kawaida yako yeye niondoke bwana.
Haya bwana, karibu.
Vipi? Kuna shida gani? Mbona kinyonge sana hivi? Hmm? Je, naongea na wewe au ndio unanitafutia visababu vyako tena? Na kama safari hii unanitafutia sababu za kijingajinga, je, nitaondoka na sitaenda kushtaki tena kwa mjomba wako. Nitaondoka zangu nyumbani mazima. Nimechoka na sababu zako za kijinga.
Mke wangu, kwanza naomba niseme samahani sana.
Nikusamee kwa lipi labda?
Melina, mimi nafahamu fika kwamba tumetoka mbali sana mimi na wewe. Mimi naona kama huu ndio utakuwa mwisho wa mahusiano yangu ya mimi na wewe.
Nini? Yaani mwisho wa mahusiano yetu kivipi?
Kwa hili nitakalokuambia hapa, mimi naona kabisa kwamba mapenzi yetu yanakwenda kuvunjika, mke wangu. Naomba uniahidi kitu kimoja kwamba hautoniacha, kwa sababu sikufanya kwa kukusudia, ilikuwa ni bahati mbaya tu. Na mimi nadhani haya ndio malipo yangu kwa kile kitu ambacho mimi nimekufanyia. Na stahili hii adhabu ambayo mimi sasa hivi napatiwa. Lakini ombi langu ni moja tu, mke wangu. Naogopa kukupoteza. Melina, naomba uniahidi kitu kimoja tu, kuwa hautoniacha.
Unamaanisha nini? Yaani ni nini maana yako? Nimeshakwambia tokea awali. Naomba usinizunguke je. Naomba uniambie ukweli. Hebu kuwa muwazi nijue nini kinakusumbua.
Melina, mimi
Unananilii nini sasa? Eh? Je, unaumwa mume wangu? Eh? Unananilii nini? Kuhusu kazi? Kama ni kuhusu kazi, mimi najua rafiki yako alikuambia pikipiki atakutafutia. Eh? Na haya ni mambo ya kuvumiliana tu ndani kama tunavumiliana mimi na wewe. Sasa unananilii nini? Una shida gani je? Eti mume wangu. Nauliza tena, unaumwa?
ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Ah, oh. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no. Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi. Mkipendana mtaweka maagano, kuachana kwenu no. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli. True love, true love. Penzi la kweli, penzi la kweli.